Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Watu wengi walitarajia na walitegemea kuwa huenda Marekani alikuwa amekusudia kutumia nyuklia. Nikamwambia hilo swala bado liko mbali, kwa sababu unaweza ukawaza kutumia aina fulani ya silaha fulani kwa mtu fulani, na inategemea huyo ni nani. Rudini kwenye kauli za tangu mwanzo ambao mimi nimewahi kuwaambia kuwa unadili na Irani, haudili na Venezuela, wala haudili na Libya, wala sio Iraki, wala haudili na Afghanistani, wala haudili na Yemen, wala sio Lebanoni. Hii ni Irani. Mara zote nimewakumbusha hii ni Irani. Sasa mazungumzo yangu ya mwisho niliwaambia Netanyahu alikuwa nani, Trump alikuwa akitafuta njia yoyote, yani ishara yoyote ya uwezekano wowote wa kukubaliana na Irani. Yani nilichowaambia kuwa alitaka hata ishara, yani Irani waonyeshe hata kidole tu, okay, tutakuja kujadiliana na wewe, atangaze kuwa ameahirisha kufanya mashambulizi, kwa sababu anafahamu alikuwa na dili na watu wa aina gani. Yani anafahamu aliyokuwa anakabiliana nao ni watu wa aina gani. Wakati yeye anasema yamebaki masaa, na wenyewe tayari walikuwa wameshatoa listi ya madaraja, miundombinu ambayo na wao wanakwenda kuishambulia, ambayo ilikuwa inaenda kulemaza kabisa uchumi wa nchi nyingi ambazo ni washirika wa Marekani. Mfano, nchi ya Bahrain ilikuwa inakatwa kabisa mawasiliano yake na Saudi Arabia. Daraja la mabilioni ya dola lilikuwa linakatika pale, na wao walisema na sisi tunagonga pale, lakini walikuwa wamesonta Abu Dhabi, walisonta Lebanoni, walisonta Lebanoni, walisonta Israeli, walisonta Saudi Arabia, lakini wakaigusa UAE na Qatar, wakaonyesha sehemu zote zenye maslahi makubwa ya Marekani, wakamwambia na hapa tutagusa. Kwa hiyo Trump alikuwa akitafuta wapi anaweza kupata sababu ya kutangaza kuwa hatufanyi tena mashambulizi, wapi tumekubaliana. Yani ukisikia White House taarifa mbili zinazotoka kwa Rais Donald Trump na taarifa inayotoka kwa msemaji wao Karoline Leavitt, Trump anasema kwa usitishaji wa vita huu, yani Marekani imeshinda 100% hii vita. Sasa unakaa unajiuliza kuwa hii vita 100% inakuwaje? Yani wao wamehesabu ni ushindi moja kwa moja, ushindi wa moja kwa moja. Hali kadhalika ndani ya Irani wanasema kuwa wanatangaza ushindi. Unajua, katika kila anayetangaza ushindi unaweza ukachukua hoja, anaweka hoja gani mezani za kuakisi kuwa yeye kashinda. Kwa hiyo unaweza ukapima wewe mwenyewe nani mwenye hoja katika ushindi huu. Ushindi huu usiku ulivyofika sasa, nakumbuka usiku sisi tunaochelewa kulala tunafuatilia taarifa huku na huku. Nilikuwa nikichati na msaidizi wangu Yahya. Baadaye nikaona taarifa ya kuhusu Shehbaz Sharif, waziri mkuu wa Pakistan, akizungumza kuwa anamuomba Donald Trump asitishe mashambulizi kwa wiki mbili ili ajaribu kuishawishi Iran ifikie makubaliano. Nilichukua ile nikamtumia Yahya, nikamwambia haya, Marekani kapitia hapa. Nikamwambia umeona, hapa ndio Trump anapoenda kutokea. Hawezi kufanya yale mashambulizi. Alikuwa anajua kabisa matokeo ya mashambulizi, alikuwa anafahamu. Kwa hiyo amemtuma Pakistani ambaye ni mshirika wake ajifanye kamuomba ili yeye apate sababu ya. Lakini katika hili unatakiwa ujifunze jambo moja. Katika hili Marekani, wakati Donald Trump anatoa saa 48, wakati anatoa saa 48 kwa Irani za usitishaji, alitoa proposal ya vifungu 15 vile vile ambavyo nilivizungumza vilitokea upande wa Pakistan. Jamani, kuna mvua, najua Dar es Salaam leo tuna mvua, kwa hiyo hali ya hewa kama utanisikia uzuri au vinginevyo basi ujue ni mvua. Tuna mvua, hatuna jinsi. Sasa wakati anatoa proposal ya 48 hours alipeleka na vifungu 15 kupitia kwa Pakistan. Irani wakachukua wakadump, wakatupa, wakasema vyote vilivyoandikwa hapa havikubaliki, hakuna hata kimoja kinachokubalika.
Kipi? Alikuwa anataka Irani wasalimishe urani zao, wasalimu amri katika masharti yale yale ambayo Irani walisha yakataa kuanzia mwanzo. Wakachukua zile proposal wakadump, wakaweka pembeni. Pakistani wakarudi kwa Irani, sasa tunafanyaje? Tunafanyaje hili swala? Irani wakamwambia kuwa sisi tunabaki pale pale tuliposimamia kuanzia mwanzo, kuwa vita hii hata kesho itakwisha kwa masharti yetu. Kwa masharti yetu, yani mkubaliane, msingi wa mazungumzo uwe masharti yetu, sio yenu mnaotuletea. Yani hamna proposal hapa mnaotuletea. Ikabidi Pakistani amjulishe Trump kuwa hawa wako tayari kusitisha vita kwa masharti yao. Leta. Trump haraka haraka mwambie leta. Wakapeleka proposal 10 zile zile ambazo walizipeleka mwanzo. Proposal hizi hapa ndio msingi wa mazungumzo. Unakubali, tutasitisha, tutaandaa utaratibu wa meli kuvuka Hormuz kwa utaratibu utaosimamiwa na IRGC. Tutasitisha vita vyovyote vile unavyotaka, lakini hii hapa proposal yetu, hii hapa. Trump kuchungulia akamwambia sawa, nimekubali vyote. Fikiria Marekani na washirika wa Magharibi wamepeleka proposal 15, hakuna, zote zimetupwa pembeni. Msingi wa mazungumzo tena, Donald Trump anathibitisha alivyokuwa yeye, akili zake zinamtosha. Anathibitisha kwenye mtandao wake wa Truth Social kuwa Irani wameleta proposal zao 10 ambazo zinaweza kutekelezeka. Zinaweza kutekelezeka. Nitakusomea hizo proposal ambazo Trump tayari kaisha sema kuwa zinaweza kutekelezeka. Sasa nadharia ya ushindi ni ipi? Yaani unachukua ile nadharia ya ushindi unaitupa wapi, kuipeleka wapi? Nadharia ile kamili ya ushindi unaipeleka wapi? Hawa Irani, chukulia kitu kimoja kuwa mzozo huu, fuatilia vyombo vya ndani vya Israeli. Ukweli kuwa ndani ya Israeli hawajafurahishwa na uamuzi huu. Hawajafurahishwa na uamuzi huu wa usitishaji wa vita. Niliwaambia kuanzia mwanzo, Israeli hatamani vita isimame, kwa sababu kusimama kwa vita na kukaa kwenye meza ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran hakutompa chochote Israeli. Ndio kinachozungumzwa ndani ya vyombo vya Israeli kuwa Israeli licha ya kuwa wameshiriki kwa nguvu zote, hata kwenye maamuzi, hata kwenye mazungumzo ya usitishaji vita hawajashirikishwa. Ndio wanacholalamika. Umemsikia Yair Lapid, kiongozi wa upinzani, anachosema kuwa Israeli haikuwa na hadhi yoyote kwenye mazungumzo yaliyofanyika kati ya Marekani na Irani ambayo yalikuwa yanafanyika kule. Yaani kuwa Islamabad haikualika Israeli kwenye meza hata na wao kushiriki ya mazungumzo. Isipokuwa Israel, Netanyahu kapewa taarifa na Donald Trump kabla ya muda mchache, Donald Trump kuthibitisha kuwa yes, wanaingia kwenye ceasefire, akamwambia kuwa lazima ukubali. Trump akaenda kuandika, tumekubaliana na usitishaji na tutatumia msingi wa pointi 10 za Irani. Jamani, nani kashinda hii mechi? Nani kashinda hii mechi? Kwa sababu mara zote iko hivi, tukua okay, tunakwenda wote darasani, tunakwenda wote shule, halafu au tunaingia wote chuo. Baada ya kutoka chuo tutapima matokeo. Sio kuwa eti wote tumetoka chuo, tumemaliza chuo, kila mtu kafanikiwa. No, kila mmoja atapima alichokipata kutoka kuingia kwake darasani na kutoka. Ndio ilivyo, wote wameingia kwenye vita. Sasa wewe uliingia kwenye vita ukiwa na nini na unatoka na nini? Ndio jibu hilo, kuwa yani mshindi ni yule aliyetoka na kitu. Yani huwezi kusema kuwa eti kwa sababu tu tumemaliza basi tumepata ushindi. No, ushindi utapimwa kwa nini ulichokipata katika hiyo vita. Sasa tuangalie, Marekani anaingia kwenye vita yake na Israeli dhidi ya Irani, regime change, kudhibiti makombora ya Irani, kumkata Irani na washirika wake proxy, kuzuia kabisa uwezo wa makombora na nyuklia yake isambaziwe iwepo zero, kwa sababu ukirudi kwa Israel anasema was zero enrichment, hatutaki. Ndio mpango ulikuwa mezani kabla ya vita kuwa tunataka iwe zero enrichment, yani iwe zero kama ilivyokuwa ya Libya, kama ilivyoangamizwa ya Syria, na kama mpango wa Iraq ulivyofutwa ulipelekwa zero. Hayo ndio yalikuwa maombi, lakini hayakuwa tu maombi ambayo Irani waliyaweka mezani ambayo walikuwa wanajadili kuhusu nyuklia. Israel alitaka makombora yakae mezani na Marekani akasema ni lazima tujadili makombora. Iran akamwambia haya hatujadili, tunaweka pembeni, hayapo kabisa katika haya mazungumzo. Wakakataa, wakaanzisha Operation Epic Fury. That was operation ambayo ilikuwa inaenda toa majibu ya kijeshi, not diplomatic. Yani operation iliyoanzishwa ilikuwa ni operation ambayo inakwenda kutoa majibu ya kijeshi. Operation ya kijeshi, haikuwa diplomatic operation.
Diplomatic operation ilikwisha kufeli, ndio sababu Marekani na Israeli walianzisha operation ya kijeshi ambayo ndio ilipeleka vita. Sasa majibu yalikuwa yaje katika njia walioanzisha, yani njia ya vita walioanzisha ndio ilipaswa kutoa msingi wa majibu ya mwisho. Lakini katikati ya vita wakaibadili operation ambayo ilikuwa ni Epic Fury, wakataka diplomatic izungumze, wakaanza kuileta Irani kwenye meza. Irani wakasema no, tulishatoka kwenye meza, tuendelee huku huku mnapotaka tuendelee, tuendelee, tuendelee. Sasa hayo ndio yalikuwa baadhi ya malengo ya Israeli na Amerika mbele ya Irani. Wakaingia, wakaua, wakaharibu, wakatishia, wakaharibu miundombinu, malengo ya Irani yalikuwa ni kubaki kwa serikali yao bila kutimiza malengo ya Marekani, kubaki na uwezo wao wa nyuklia waendelee nao, yani project ya nyuklia itaendelea, makombora yao hayatokuwa mjadala, na watabaki na ndugu zao proxy ambao wanawataka. Nani amebaki na vitu vyake? Nani amebaki navyo? Kuna chochote ambacho kimeondoka kwa Irani katika hivi vitu vyao? Sio tu kuondoka, ameongezewa. Sasa anamiliki Hormuz ambayo kiuhakika alikuwa haimiliki hapo awali, licha ya kuwa ilikuwa kwenye eneo lake, alikuwa hamiliki. Leo anaamua kuhusu nani aingie nani atoke. Yeye Irani anaamua nchi fulani itaingia, nchi fulani hatoki. Leo hii anasimamia operation ya meli ambazo zitapita Hormuz, ambazo yeye ndio ataziratibu na yeye ndio atasimamia kodi ya kila kitu. Unatangaza ushindi. Nani kashinda hii mechi? Nikikuuliza kuwa nani kashinda hii mechi, kawaida kawaida, yani kwa kipi unaliona? Ngoja nikusomee hizi proposal 10 ambazo zimekuwepo katika, ambazo ndizo zitatumika kama msingi wa mazungumzo yajayo ya Ijumaa kule Pakistan. Katika hali isiyotarajiwa kabisa, unashangaa kuona na majibu ya namna hii. Nimesema na kuambia mambo 10 ambayo Irani ameyapeleka kwenye meza na ambayo ndio yatakuwa msingi wa mjadala wa mazungumzo yajayo. Mambo 10 haya hapa. Jambo la kwanza, Irani inataka dhamana ya usalama, dhamana ya lazima kwamba Irani haiwezi kushambuliwa tena siku zijazo. Ndio katika kile ambacho walipigana kuanzia mwanzo, wakasema kuwa tunapigana vita ya mwisho ili adui asiwepo. Haiwezekani kuwa adui anaweza kukaa tu akatulia akajipanga akaja akaanza tena kutushambulia. Tunafika makubaliano, tunaanza kujenga nchi yetu, tunaendelea na mambo yetu, mnakaa mnajipanga, mnakuja kuanza kutushambulia. Kwa hiyo cha kwanza, Irani wanataka dhamana pana, na hii dhamana inaweza ikawashirikisha washirika wa kikanda ambao wasije kulalamika ikiwa dhamana hii itakuja kuvunjwa, kwa sababu Irani anaweza akavunja zaidi mzingiro wa kutoka pale. Hivi sasa alikuwa akishambulia maslahi ya Marekani na maslahi ya makampuni ya Kimarekani, anaweza akaweka dhamana chungu zaidi kwa washirika wa kikanda kuwa mkivuka hapa mtachokipata nitakuwa ni kikubwa zaidi ya hapa. Jambo la pili, wanataka amani ya kudumu. Anasema mpito wa mwisho wa kudumu wa vita. Hawataki ceasefire, wanataka amani ya kudumu na kusitisha mapigano yote kwa jumla, yakiwemo ya washirika. Jambo la tatu, kukomeshwa kwa mashambulizi yote nchini Lebanoni na kusitishwa mara moja kwa shughuli za kijeshi za Israeli dhidi ya Hizbullah nchini Lebanon. Maelewa? Jambo la nne, kupunguza au kuondolewa kwa vikwazo vyote vya Marekani na kimataifa vilivyowekwa dhidi ya Iran. Namba 5, kukomesha uadui wa kikanda. Makubaliano mapana ya kukomesha mapigano yote ya kikanda dhidi ya washirika wa Irani. Yani unapozungumza hapa washirika wa Irani, kukomesha yani yale mashambulizi yanayotokea Gaza, mashambulizi ya Yemen, sijui Syria, washirika wa Irani wote, yani kukomesha, yani kutuliza ukanda mzima uwe kwenye amani, ndio lengo hilo. Jambo la sita, kufungua mlango wa Hormuz kwa kubadilishana na yote yaliyopo hapo juu. Irani inakubali kuondoa kizuizi chake halisi na kufungua tena mlango wa Hormuz kwa kufuatisha masharti yote ambayo yalianza ya kwanza mpaka ya tano. Jambo la saba, lazima ada ya usafiri ilipwe. Kuanzishwa kwa itifaki ya kupita salama ambayo inajumuisha ada ya dola milioni 2 kwa kila meli inayopita kwenye njia ya maji. Jambo la nane, mgawanyo wa mapato. Irani inapendekeza kugawanya ada hizi za usafiri na nchi ya Omani ambayo iko ng'ambo ya mlango wa bahari. Jambo la tisa, Ufadhili wa ujenzi upya. Irani itatumia sehemu yake ya ada kujenga upya miundombinu iliyoharibiwa na mashambulizi ya Marekani na Israeli badala ya kudai fidia ya moja kwa moja ya kifedha. Jambo la 10, haki za urutubishaji wa nyuklia kutambulika na haki ya kurutubisha urani chini ya mkataba wa kutosambaza nyuklia NPT uheshimiwe na ufanye kazi. Ingawa haimaanishi kuwa Trump amekubaliana na mambo haya yote. Kukubali tu kuzungumza hilo ni ushindi mkubwa kwa Irani. Angalia, Irani imeondoa ombi lao kwa Marekani kuondoa besi zake. Jambo la kutia moyo zaidi hapa ni uwezekano wa kuelekea amani ya kudumu. Mmeelewa hapo? Irani ameclear kwa sababu kulikuwa kuna request ile la Irani la Marekani kumtaka Marekani aondoe kambi zake zote za kijeshi pale Mashariki ya Kati, lakini Irani hajaliweka kwenye hili. Irani hajaweka kwenye hili. Yani manake kuwa okay, kambi za kijeshi za Marekani zinaweza kubaki Mashariki ya Kati, lakini Irani ukubwa unazidi kwa sababu anataka kubaki kumiliki mfereji wa Hormuz, lakini akiwa na makubaliano ya sasa. Nimekusomea vifungu 10. Nimekupa mwelekeo wa malengo ya Marekani, nikakupa mwelekeo wa malengo ya Israel na Marekani kwenye vita. Utachambua we mwenyewe kwa kutumia akili yako kuwa nani kashinda hii mechi. Sasa kuna kile ambacho kilisemwa na Waziri Mkuu Shahbaz Sharif wa Pakistani kuwa makubaliano haya yataunganisha mgogoro wa Lebanoni na mgogoro wa Israel pamoja na Marekani. Na Netanyahu, na ndivyo ulivyotangazwa kuwa hata wakati anatangaza Shahbaz alisema hivyo, na ndivyo ilivyofahamika. Muda mchache baadaye tayari Netanyahu anasema kuwa makubaliano haya hayatounganisha makubaliano ya usitishaji wa vita Lebanoni. Kwa hiyo Israeli wataendelea na kuishambulia Lebanoni. Mimi naelewa kwa nini. Nimekuambia kilichozungumzwa kuanzia mwanzo na Yair Lapid kuwa Netanyahu amefeli kweli kweli katika historia ya Israeli, kufeli kweli kweli, kwa sababu Israeli kuingia kwenye vita hii ilikuwa ni lengo la kuilemaza Irani, lengo la kuhakikisha Irani inafutwa, inapotea. Yaani sasa kilichopatikana ni kinyume, aliyepoteza ni Israeli, ila Irani amepata zaidi. Udhibiti wote wa mapato ya Irani haupo tena. Umiliki wa mfereji wa Hormuz haupo tena kwenye mikono ya Marekani na Israeli. Ushawishi wa Irani ni mkubwa, umeenea kwenda mbele, na nguvu ya Irani imebaki vile vile. Serikali ambayo inatajwa kuwa serikali ya kigaidi, serikali ambayo haifai, stili ni ile ile na watu wale wale na misimamo ile ile, na hakuna walichokibadilisha. Umeelewa? Katika mechi hii amepoteza Marekani, Israeli kapoteza zaidi. Kwa hiyo Netanyahu anaposema kuwa hatuunganishi makubaliano ya usitishaji na Irani pamoja na Lebanoni, kwa sababu anafahamu kinachofuata ndani ya Israeli hivi sasa. Tayari upinzani wa Israeli wameona kuwa ni mtu aliyefeli kweli kweli, hesabu zake zimefeli na kila kitu kimefeli. Kwa hiyo ndani ya Israeli huwa hawana subira, watataka kuanza kumwajibisha Netanyahu katika kipindi hiki. Sasa mara zote kama vile aliwahi kusema Bill Clinton, kama amewahi kusema vile Joe Biden, kama vile White House wamewahi kusema mara kadhaa kuwa analazimisha kubaki kwenye vita ili kulinda nafasi yake ya waziri mkuu. Haijalishi Waisraeli au wanajeshi wa Israeli wangapi watakufa, ikiwa Netanyahu yeye atabaki kuwa waziri mkuu kwa ajili ya kulinda nafasi yake ya waziri mkuu. Sasa usitishaji wa vita utaashiria utulivu wa ndani wenye mijadala ya kisiasa ya ndani ya Israeli, kitu ambacho Netanyahu hataki kukisikia, kwa sababu nje ya hapo kinachofuata ni uwajibikaji wake binafsi kwa kufeli, kwa kuwaaminisha Waisraeli kuwa ilikuwa ni wakati sahihi wa kuivamia Irani, ilikuwa ni wakati sahihi wa kufanya mabadiliko, na ndio wakati ambao amekwenda kuyakanyaga zaidi na kwenda kuvuruga zaidi na kwenda kupoteza zaidi na kuhakikisha kuwa Israeli inapoteza zaidi. Sasa Netanyahu kung'ang'ania kubaki kwenye vita, lengo ni moja tu, kuendelea kubaki kwenye vita kwa sababu kutampa nafasi yeye ya kubaki kushikilia vita na kujinusuru na kuwajibishwa ndani. Yaani kujinusuru, kuwajibishwa ndani.
Viongozi mbalimbali duniani wamepokea kwa tofauti, yani wamepokea kwa njia tofauti haya makubaliano. Watu wengi unajua, makampuni mengi ya mafuta yalikuwa yanasubiri hali itokee, na mafuta yamecheza kidogo, bei japokuwa hayajashuka sana, lakini yameonyesha kuna nafuu na biashara duniani kama zimefunguka. Nimeona Iraki wametangaza kuwa wameachia anga yao sasa ianze kufanya kazi baada ya kufungwa kwa muda mrefu. Hali kadhalika itaruhusu anga za nchi ambazo zilifungwa kabisa kwa muda mrefu zaidi, ikiwemo UAE, ikiwemo Qatar, zikiwemo nchi zingine, basi kufungua anga zao na maisha yajaribu kuanza kuresume upya. Lakini yote kwa yote, macho na masikio tutayapeleka pale Islamabad ambapo Ijumaa yanatajwa kuwa yatakuwa mazungumzo ya awali ambayo yatakwenda na Irani huenda ikawakilishwa na waziri wake Abbas Araghchi pamoja na spika Mohamed Ghalibaf ambao ndio wataosimamia hayo mazungumzo, na huku Marekani ikijaribu kumtuma makamu wa rais JD Vance na wapambe wake wengine kama kina Steve na wengine wote. Nadhani kuna somo wamelipata kina Steve na wenzake kina Steve Witkoff pamoja na Jared. Sasa hawatoweza kwenda kusimama kwenye mazungumzo kama wawakilishi wa Israeli. Wameona moto uliowaka ndani ya Marekani, wameona kila kitu kilichobadilika, wamefahamu wanakabiliana na adui gani, wamefahamu ni nini. Kwa hiyo wakati huu sasa watakwenda kwa adabu zote kuhakikisha kuwa tunazungumza na nani. Lakini yote kwa yote, wazungu huwa hawamalizi visasi vyao. Hili halijaisha, halijaisha kwa sababu watarudi kujipanga, iwe miaka 10, miaka 20, miaka mingapi, hili watarudi nalo. Sitegemei kuona baada ya hii wiki mbili kuwa kama kuna nchi itataka au Trump atatishia tena, kwa sababu hata katika mazungumzo aliyoyazungumza katika maandiko yake hamna sehemu tena ameweka vitisho kama alivyokuwa akitoa vitisho mwanzo kuwa wasipokuja kukubaliana na hili tutawashambulia. No, hajaweka vitisho, kaweka pembeni kwa sababu anajua na dili na watu wa aina gani. Yeye kwake ni ushindi mkubwa sana kuwaleta Irani kwenye meza, kwake ni ushindi mkubwa sana, lakini hataki kureverse kuanza kuwakumbusha malengo aliyoanza nayo na kwenda nayo mpaka leo, kuona kuwa kukaa na Irani kwenye meza ni ushindi mkubwa kwake. Kwa kweli Irani wanapaswa wapigiwe makofi na waonyeshwe kama mfano kuwa hawa watu wameshika bomba kweli kweli, wakiwa na umoja wao wa ajabu kabisa. Yaani hata kile ambacho tulikuwa tunakiona Januari kwenye maandamano hatushuhudii tena kukiona kwa Irani. Tunawaona watu wakiwa solid, wameshikana kwenye nchi moja ambao hakuna hata mmoja wao anaogopa kifo. Wakati Marekani anatishia kushambulia miundombinu, wao walijaa kwenye miundombinu, kwenye mitambo ya kuzalisha umeme, wameenda kufanya maandamano, wamekaa kwenye madaraja yote, huku vyombo vya habari vinasema IRGC imekusanya watu kuweka nani, kwani hataki maisha yake? Wewe unaweza ukawashambulia tu, watu wote wanapenda maisha yao. Sasa hawa wote wameonyesha kitu tofauti kabisa. Somo Marekani walilolipata ndani ya Irani baada ya operesheni yao ya kuteka urani ilivyofeli, nadhani wamelipata somo jingine na wamejua wanadili na adui wa aina gani. Kila laheri kwa Irani, kila laheri kwa matatizo hayo yaliyokuwa yamekabili dunia. Tuweze kutatua, tuweze kuendelea, tuone kwingine kule, lakini kuna mengi yametufunza. Tuliosimama kutetea kile tunachokiamini, tumebaki kutetea tunachokiamini. Na siku zote huwa nasema haijalishi utaipinga haki kiwango gani, lakini muda wake ukifika itareveal tu. Haki itabaki kwenye mwenye haki, haijalishi itachukua muda gani.
Rahby Digital, haki na ukweli.